Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya yanayotoka moja kwa moja Erastobe Food Product. Leo ningependa nikwambie product ambazo zinapatikana Erastobe Food Product. Tunajali afya yako sana. Product namba moja kabisa ambayo inatoka Erastobe Food Product ni pamoja na maziwa ya soya. Maziwa ya soya tunaita soy milk. Haya maziwa ya soya yana faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Ina protini za kutosha ambayo inaweza kukusaidia wewe kuimarisha misuli yako kukaa vizuri sana. Lakini pia inayo calcium. Unajua soya inayo calcium nyingi sana kwa ajili ya mifupa, yani madini chokaa. Lakini pia inayo kambalishe, kama unavyoona na madoadoa fulani hivi, inayo kambalishe kwa maana ya fibers haijakobolewa kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kupata choo vizuri bila shida yoyote. Hivyo wale pia ambao ni underweight, wale ambao uzito wao uko chini sana hauendani na urefu, basi watumie Erastobe Soy Milk, maziwa ya soya inayotoka Erastobe Food ambayo iko katika mfumo wa powder, yani ya unga. Lakini pia inakufanya ujihisi umeshiba muda wote. Maziwa ya soya kama inavyoonekana. Na product namba mbili tunaita weight loss, Erastobe weight loss powder. Hii ni nzuri sana kwa wale ambao wanataka wapunguze uzito. Inapunguza taratibu lakini kwa uhakika. Unaona kuna product zingine unaweza kutumia ukaarisha sana, yani mara kwa mara, tunasema kuendesha. Inaweza isiwe nzuri sana kwa sababu ingawa wengi wanapendelea, kwa sababu unapoharisha sana mara nyingi unapoteza calories muhimu katika mwili wako. Yenyewe inasaidia kupunguza mafuta na kuondoa mafuta machafu, unwanted fat katika mwili wako, pamoja na lehemu au cholesterol, hasa bad cholesterol. Product nyingine kutoka Erastobe Food Product ni chia seed, mbegu za chia. Hizi ni mbegu za chia, chia seed. Chia seed ni nzuri sana kwa afya yako, lakini lazima upate elimu namna gani uweze kutumia chia seed. Kuna njia niliwahi kutoa katika video zilizopita. Kwanza inaongeza uteute katika mwili wako kuwa vizuri zaidi, lakini chia seed inayo mafuta mazuri sana aina omega 3, mafuta mahususi tunaita essential fatty acid ambazo ni nzuri sana katika brain, kusaidia mishipa ya fahamu kukaa vizuri, tunaita neurotransmitters, iweze kupeleka taarifa kwenye kona zote, hatimaye hata macho iweze kuona vizuri. Pia chia seed inayo fibers, inafahamika kuwa na fibers, yani kambalishi au nyuzi nyuzi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata choo vizuri, na ndio maana wengi wanaipendelea katika swala zima la kupunguza vitambi, nyama zembe, friji isiyokuwa na faida. Na product nyingine ni asali, honey. Unaona bwana, honey ni nzuri sana. Asali ni nzuri sana kwa matatizo mbalimbali. Sasa hii asali inayopatikana Erastobe Food Product, ukiangalia vizuri imeganda. Hii ni original. Unajua watu wanafikiri asali iliyoganda ni mbaya, kimaana kwamba labda imechakachuliwa, lakini asali iliyoganda ndio nzuri. Asali ina faida nyingi ikiwemo kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia asali inayo sukari ambayo inakuongeza nguvu. Asali pia inasaidia sana katika kuongeza kumbukumbu. Na product nyingine ni coconut oil. Hii ni virgin, yaani ni nazi ambayo ni mbichi, unaona, iliyokamuliwa, imepashwa joto kidogo sana. Kwa hivyo hii ni nazi original. Ukiona kabisa hapa imeganda kwa sababu tuko Mbeya. Hii ni mafuta ambayo ina sifa ya saturated fat, mafuta ambayo yana sifa ya mgando katika joto la kawaida, inakuwa katika hali ya mgando, lakini inapopata joto inayeyuka. Nazi ni jamii ya karanga. Wengine wanaita hii ni white antibiotics kwa sababu inapambana na bacteria kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni nzuri sana katika ndoa, unaona eh? Na pia inaongeza kinga ya mwili kukaa vizuri na kumzuia mtu kutozeeka haraka. Hebu angalia watu wa pwani aise, ndio upate jibu. Wanatumia mafuta ya nazi sana. Angalia watu wa Tanga bwana, angalia watu wa Lindi na kadhalika. Yaani unakuta wazee wako tough, wako vizuri pamoja na kwamba umri umeenda aise. Mafuta ya nazi ni bomba.
African Mango Tea. African Mango Tea kimaana kwamba hii ni maembe ya Kiafrika pamoja na apples na vitu vingine. Hii ni product ambayo ni nzuri sana katika kupunguza uzito, lakini pia inakuongeza nguvu kwa sababu ina sukari iliyo nzuri sana. Inasaidia kuimarisha misuli, mifupa, inakuongeza nguvu, inasaidia wewe kupata choo vizuri, choo kikubwa, lakini pia inang'arisha ngozi vizuri. Chai ya embe ya Kiafrika. Na huu ndio unga wake. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikitumia. Ni tamu sana, ni tamu sana. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu mtazamaji, nafikiri umeona product zetu kutoka ERASTOBE Food Product. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili pindi tunapoweka video zingine uwe wa kwanza kuviona, na tukutane katika video nyingine.